A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri uqdatan min lisani yafqahu qawli. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kiongozi wa umma mtukufu wa daraja Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, leo tena kwa uweza wake Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia tumekutana tena katika muda huu. Lengo kubwa ni kukumbushana na kuelimishana yale ambayo atakayopelekea tuweze kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala katika namna ambayo Allah anaipenda na kuiridhia. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala ajalie kikao hichi kiwe katika mizani yetu ya kheri siku ya Kiyama. Zangu jana kwa uweza wa Allah subhanahu wa ta'ala tulizungumzia walima al-ars na baadhi ya hukumu zake. Tulizungumzia walima na mambo yake. Tulimalizia kutaja ni nani anayewajibika kwenda kwenye walima pale anapoalikwa. Tukaona mtu akipata yale masharti matano basi ni lazima afanye nini? Aitikie wito. Kama hakupata basi anaweza aende, anaweza asiende. Yani kwa mfano sasa leo panapo uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala ndio tutazungumzia sasa, au tutaanza kuyazungumzia yale maisha ya ndoa, ishratun nisa, kuishi na wake. Hapa tutakachokizungumza hasa, tutakuja kuzungumza mambo makubwa matatu. Ishratun nisa, kuishi na wanawake. Tutakuja tuzungumzie zile haki za mume kwa mke wake, haki za mke kwa mume wake, na haki mushtaraka, yani kwa maana kila mmoja anatakiwa amfanyie mwenzake. Yani kuna haki maalum zenyewe ni haki za mke tu azipate kutoka kwa mumewe, na kuna haki maalum zenyewe ni za mume tu azipate kwa mkewe, na kuna zile mushtaraka ambazo anaweza wakashirikiana mke na mume, kwa maana ni haki kila mmoja anatakiwa aipate kutoka kwa mwenzake na sio katika zile maalum tutakazokuwa tumezieleza. Zangu tunapozungumzia ishratun nisa, hapa tunazungumzia al-ijtimaa wal mukhalata, yani hawa watu kukusanyika na kuchanganyika. Ndio maana tunapoizungumzia ndoa tunauzungumzia muunganiko wa mke na mume au mwanamke na mwanaume kwa kufuata zile taratibu ambazo zimepangwa na sheria, ambao huko nyuma tayari tumeshazisoma. Tunapoizungumzia ndoa ni nini, ndoa inaendaje, inaendaje mpaka iwe imekamilika. Lakini tunapozungumzia ishra hapa tunataka tuzungumzie ma yakunu baina zawjaini min al-ulfati wal-indimam, ile hali inayokuwa kati ya wanandoa wawili, kule kukusanyika pamoja, kule kuzoeana, kupendana na kuendelea kuishi yale maisha yao ambayo sheria inawataka muasharatul akhar bil ma'rufi, kila mmoja aishi na mwenzake, achanganyike na mwenzake, lakini iwe kwa wema. Isiye ikatokea yumatilu bihaqihi, pengine mtu anazembea kupata au kutekeleza wajibu wake na mwingine kuipata haki yake, au anazungusha zungusha ili mwenzake asipate haki, au mara nyingine yatakarahu libadhlihi, mtu anachukia kutoa ile haki. Ni haki ya kwake yeye, kwa maana ni wajibu wake kufanya, lakini mtu kule kufanya wajibu wake anafanya nini? Anachukia, anahisi kama vile hisani, nimekuoa au nimeolewa afu nikufanyie na hivi, si hisani tu, nimekuoa na. Kwa hiyo mtu anakuja kuwa katika hali kama hizo. Kwa hiyo tunazungumzia mlango huu ili kuona ni namna gani watu wanavyotakiwa kuishi kwenye maisha ya ndoa na ni yepi majukumu ya kila mmoja ambayo tunasema ni wajibu wake atekeleze, na ni ipi haki ya kila mmoja, kwa maana ni haki yake atakiwa aipate, na kama haipati anaweza akaidai. Lakini pia vile vile isije ikatokea mara nyingine mtu anaitekeleza hiyo haki kwa maana wajibu wake, lakini yutbi'uhu adhan wa minna, baada ya hapo anatekeleza lakini anasindikiza na nini? Na masimango na maudhi mbalimbali. Wajibu wake pengine ametekeleza, lakini baada ya kutekeleza anaendeleza na nini? Na masimango. Mfano tu, pengine mtu amemnunulia chakula mke wake, kamnunulia chakula adimu kidogo, labda kaenda labda pengine kanunua ndizi zimechanganywa na maharage, si ndio adimu hicho? Kwa Iringa si chakula adimu? Au adimu Iringa watu wanachanganya ndizi na maharage, adimu hicho kwa Iringa, sawa. Sasa mtu amemnunulia afu anamwambia kula hivyo, kwani ulikuwa unavipata hivyo? Wewe kula tu, hamna shida. Kama kuna nini umendo nishanasa, basi wacha tu mimi nini, wacha tu niumie. Wewe kula tu, kula tu unenepeane, sio ufanye nini? Sawa. Kwa hiyo amenunua kweli, amefanya wajibu, amefanya haki yake, kwa maana wajibu wake ametekeleza, lakini baada ya hapo anakwenda kumpa na nini? Masimango. Kamnunulia simu labda pengine, mke wangu unatumia sijui kina nini kibatani hicho kitochi sijui kila siku nini, basi mimi nitakununulia smart. Kamnunulia alafu wewe chukua tu. Basi ulikuwa ushazoea kuminya minya vidole mpaka vidole vimeota sugu. Yaani anampa yale masimango. Sijui nguo hizo ushawahi kuvaa wapi, nguo za 100,000 wewe 250,000. Kwa hiyo anatekeleza, lakini baada ya hapo anafanya nini? Analeta masimango. Kwa hiyo ndio maana tunaona kwamba, na wanasema katika mlango wa ndoa huu ni mlango ambao ni muhimu mno, kwa sababu ndio kule kote mtu alikuwa anaenda kuoa, anaenda kufanya nini? Kuolewa. Lakini ishra hapa sasa anakuja kufanya nini? Anakuja kuishi. Hapa anakuja kuishi. Na hapa ndo anapokuja mengi kwamba siku hizi jamani, ndoa miezi mitatu zimefanya nini? Zimeisha. Ukisikiliza takwimu unaambiwa si miezi miwili, si miezi mitatu, ndoa 500 zimevunjika. Zilifungwa ngapi? 500 zimevunjika, lakini ukifuatilia zilizovunjika wanasema ni zile ndoa changa. Kwa hiyo watu ndoa zinazo, yani watu wanavyoingia kwenye ndoa na wanavyotoka, maanake mlango wa kutoka umekuwa mkubwa kuliko mlango wa kufanya nini? Wa kuingia. Shida iko wapi? Insha Allah, nina imani baada ya kusoma hivi vipengele vitatu, haki ya mke kwa mume, haki ya mume kwa mke, na haki waweza kushirikiana, bila shaka yawezekana yakaenda kubadilisha maisha yetu ya ndoa. Unajua, mara nyingi wanaume huwa wanahisi kama vile wao ndio wanaostahili sana kufanyiwa. Yaani kama vile wanawake hawana mioyo. Ukiangalia aya za Qur'an nazungumzia wazi, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum, miongoni mwa alama za kumjua Allah ni kukuumbieni kutokana na nyinyi, min anfusikum, kutokana na nyinyi. Kwa hiyo kutokana na nyinyi, wanawachuoni wametafsiri, wamepita mapito mengi sana min anfusikum. Min anfusikum wanaizungumzia ile ya mwanzo, kwa maana Adam, Hawa jinsi alivyotoka kwa nani? Kwa Adamu. Lakini min anfusikum nyingine wanaizungumza kwamba yani ule ujumla kwamba mwanamke ni binadamu na mwanaume ni nani? Ni binadamu. Kwa hiyo unavyojiangalia wewe mwanaume kwamba kuna mambo yanakukera, basi ujue na yeye mara nyingine kuna mambo yanafanya nini? Yanamkera, kwa sababu min anfusikum, na yeye ni binadamu, moyo kama wewe. Kuna mambo yeye yanakufurahisha, basi jua na yeye pia kuna mambo yanafanya nini? Yanamfurahisha. Kuna mambo wewe unapenda mkeo akufanyie, basi pia vile vile naye kuna mambo anapenda afanyiwe na nani? Na mumewe. Wanaume wengi huwa wanapenda akirudi nyumbani kwake amkute mke wake amejipamba vizuri, amependeza yani, si ndio? Lakini yeye siku akishinda nyumbani ndio siku ambayo anashinda kutwa nzima haogi. Nini sasa? Nipo nyumbani bwana, najipamba ya nini sasa? Wewe si unapenda mkeo ajipambe ili umuone akiwa amependeza katika hali nzuri, na yeye pia hivyo hivyo anapenda akuone mume wake umependeza ukiwa katika hali nzuri. Kwa hiyo tunapoizungumzia ishratun nisa, tunayazungumzia yale maisha halisi ya ndoa, na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala anapoizungumzia ishratun nisa anasema waashiruhunna bil ma'rufi, changanikeni nao kwa wema, ishini nao kwa wema. Nyinyi wanaume, nyinyi ndio rijalu kawamuna, nyinyi mnapewa majukumu wa kwanza, ishini nao kwa wema. Aya nyingine Mungu anasema walahunna mithlu alladhi alayhinna bil ma'rufi, wanafaa kufanyiwa wanawake, kwa maana wake hao wanafaa kufanyiwa mfano wa yale majukumu mazito waliopewa wao na Mwenyezi Mungu kuwafanyia waume zao, lakini hayo wafanyiwe kwa nini? Bil ma'rufi, kwa wema. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika moja ya hadithi zake anasema khairukum khairukum li ahli, mbora wenu ni yule mbora wenu kwa familia yake, kwa mke wake, kwa watoto wake. Yaani wanasema kipimo cha kumjua mtu uhalisia wake na tabia yake ni nyumbani kwake, kwa mke wake na watoto wake. Ndio kipimo cha kumjua mtu kwamba huyu tabia yake ikoje, ni fadhadhi, ni mtu wa hovyo, mkali, ana roho ngumu au ana nini, ni kwake. Kwa sababu kuna watu wengine unakuta akiwa nje ya nyumba yake ni mtu mwenye bashasha, anaongea, anacheka, watu wanafaidika na yeye katika namna mbalimbali, lakini akiwa nyumbani kwake watu wakisikia mlango tu, kama ndio anakuja na gari, akisikia gari tu basi kila mmoja tayari, hata kama alikuwa hana usingizi tayari anakimbilia kwenda kulala, na akija anaonekana kama ashalala masaa mawili yaliyopita, yaani usingizi umemkolea, wewe baba yako anapita, kumbe alishalala muda mrefu, kumbe hata kulala hajalala. Kwa nini? Kwa sababu kwamba huyu baba kumbe akiwa nyumbani sio mtu ambaye wa kuingiza furaha pale nyumbani. Ndio maana Mtume akasema khairukum khairukum li ahli, bora wenu ni yule ambaye yuko bora nyumbani kwake, kwa watu wake, kwa familia yake, sio akiwa mtaani. Na katika hadithi nyingine Mtume akawa anasema lau kuntu amiran ahadan liyasjuda li ahadi au an yasjuda li ahadi, kama ningekuwa na uwezo wa kumwamrisha mtu amsujudie mwenzake, yani mtu amsujudie mtu mwingine, kama ningekuwa naweza kulifanya hilo, kumwamrisha mtu amsujudie mtu mwingine, lakini jambo hilo alifanya nini? Halipo. Basi anasema la amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha, ningelimwamrisha mwanamke amsujudie mumewe, idhami haqihi alaiha, kwa namna ambavyo haki zake zilivyokuwa kubwa kwa mume wake.
Yani kwa maana ana wajibu mwingi mume wa kumfanyia nani? Wa kumfanyia mke wake. Na ndio maana mpaka ikafikia hapa akasemwa kwamba ikitokea mwanamke amemuhama mume wake kitandani bila sababu za kisheria, basi malaika huwa wanamlani usiku kucha mpaka panapokuchwa, mpaka panapofika asubuhi. Kwa hiyo unaweza ukaona ni namna gani yale maisha ya ndoa yanavyotakiwa watu waishi. Kwa nini? Kwa maarufi, kwa wema. Watu wanapotakiwa waishi kwa wema. Sasa ni vizuri mtu anapokuwa anaoa basi ajue anapoingia kwenye majukumu hayo anaingia katika mtindo gani, na wakati huo huo pia vile vile ni wajibu wake awe makini sana kuto kuzungusha na kuzembea au kuto kuzembea kwenye kutekeleza ule wajibu ambao yeye anaotakiwa kufanya. Maanake kila mmoja kwa kadiri ya uwezo wake, kwa kadiri ya ubinadamu wake alivyo, ajitahidi kuhakikisha anatekeleza wajibu wake ili mwenzake apate haki yake. Kwa hiyo usije tu kadai haki wakati kumbe wewe mwenyewe wajibu wako ufanye nini? Utekeleze. Dai haki yako, lakini pia na wewe mwenyewe pia utekeleze nini? Utekeleze wajibu wako. Usidai tu haki bila kutekeleza wajibu. Sasa tukasema haki za wanandoa au haki za ndoa tumesema zimegawanyika katika makundi makubwa hayo matatu. Moja, haki za mke kwa mume. Mbili, haki za mume kwa mke, na tatu ni haki zile ambazo wanazokuwa wanashirikiana. Wajibu kwa kila mmoja katika wale wanandoa wawili aitekeleze wajibu wake ili mwenzake apate haki yake, lakini pia vile vile hakikishe anasimamia wajibu wake katika namna ambao uliokuwa umekamilika, ili maisha yao yaweze kuwa yana raha, maisha yao yaweze kuwa ya furaha, na ile furaha iweze kuenea katika yale maisha ya mke na mume. Leo tuanze na haki za mke kwa mume. Haki za mke kwa mume. Moja ya haki za mke kwa mume, husnul muasharati bil ma'ruf, kuishi naye kwa wema. Yani mke ni haki yake apate maisha mazuri kutoka kwa nani? Kwa mume wake. Na mume ni wajibu wake kuhakikisha anaishi vizuri na nani? Na mke wake. Hii unaweza kuikuta kwenye haki kila sehemu inaingia. Ukienda kwenye haki za mke kwa mume ndio kama hii tumeiona ipo. Ukienda kwenye haki za mume kwa mke unaikuta hii ipo. Ukienda kwenye haki mushtaraka unaikuta hii ipo. Namna gani ilivyokuwa ina nini? Ina uzito. Kwa sababu hapa ndio kwenye maisha yenyewe kuishi naye vizuri. Kwa hiyo ni wajibu kwa mwanaume kuishi vizuri na mke wake, kumtukuza kwa maana kumpa ukarimu, kumfanyia upole kwa maana kuishi naye vizuri kwa upole, kucheza naye, kumuonea huruma, lakini hata mara nyingine kufanya nini? Taadibuha, kumwadabisha, yani kumfundisha adabu. Lakini si tu kumtia adabu, bali hata taalimuha ma yanfauha, kumfundisha mke wake vitu ambavyo vitakavyomnufaisha, vyenye manufaa. Lakini mara nyingine kaful adha anha, hata ile kumkingia kifua, kumlinda, kumzuilia na maudhi ya aina mbalimbali. Mfano wa vitu vingine ambavyo vinavyopelekea moyo wa mwanamke yule uweze kuvutika na kuweza kumpenda yule mume wake, lakini vile vile unaweza ukaleta yale mapenzi yaliyokuwa mazuri kabisa kwa nani? Kwa mume wake. Unaweza kuleta mapenzi yaliyokuwa mazuri Kwa mume wake. Ndugu yangu, inatakiwa mume lazima akaishi au aishi naye vizuri mke wake, hata kama kukitokea vitu fulani vidogo vidogo, pengine mara nyingine vinafanya nini, anavichukia au havimpendezi, kwa sababu ndivyo ulivyo binadamu. Hakuna binadamu anaweza akafanya kitu akamridhisha mwenzake mia kwa nini? Kwa mia. Yawezekana mara nyingine mtu akafanya kitu ambacho cha kawaida kizuri, lakini mwingine kikamchukiza. Mfano, tumeambiwa katika kuishi naye vizuri ni mudaabatuha, sawa, kucheza naye, kucheza cheza naye. Mwingine unaweza ukatoka wewe saa hizi leo ukaefika tu ukaanza kumtania tania na kumchokoza na kucheza cheza naye, akakwambia ndo nini mambo ya watoto unaniletea mimi. Lakini wewe ulichokifanya kilikuwa nini? Kilikuwa kizuri. Kwa hiyo mara nyingine unaweza ukapata na vipingamizi vile, ukapata na vikwazo fulani vikakufanya kwenye moyo wako pengine uchukie fulani chuki, lakini bado pamoja na hivyo vichuki, ile chuki iliyotokea kwa sababu ya kitu fulani kilichotokea, bado sheria inakutaka bado uishi naye nini? Uishi naye vizuri, kwa sababu hivyo vitu vinavyotokea hivyo ndio binadamu wenyewe huo. Hakuna binadamu aliyefanya nini, aliyekamilika. Na sio kila mtu kitu kinachomchukiza maana kitu kibaya. Mara nyingine kitu ni kizuri, lakini mtu kinamchukiza. Mfano tu, pengine wewe tokea umeoa hujawahi kumwambia mke wako I love you, kwa mfano hujawahi kumwambia mke wako nakupenda. Hivi siku ukija kumwambia mna miaka 6 7 kwenye ndoa yenu, miaka 2 3 kwenye ndoa yenu, hivi siku ukimwambia ile neno linakuwaje? Si anaweza kaona kama unamjoki vile. Anaweza akakujibu majibu ambayo pengine akaja baadaye wewe akakukera. Yaani mimi nakwambia maneno mazuri nakupenda, wewe tena unajibu haya. Ni kwa sababu pengine ulikuwa hujayafanya, au yule aliyeambiwa pengine hajazoea vitu kama hivyo. Ndio I love you, nakwambia unaletea vitu vya kizungu, mimi nini? Hivi si mume wako, kama mimi sijakwambia nakupenda, nani akupenda? Lakini muasharatu bil ma'rufi, kuishi na wanawake vizuri. Wanawake mara nyingi, kuna ile darasa la Sheikh alizungumzia kwamba zile saikolojia ya kuzijua wanawake nini, yaani umjue mke wako nini anapenda, nini hapendi. Kuna vitu vile vya kijumla ambavyo mara nyingi wanawake wanavyo, mara nyingine kama vile nini, ile kufanya nini, kupenda kusifiwa, kupenda kusifiwa. Yaani unaweza ukamnunulia nguo mke wako nguo nzuri, ukamnunulia simu nzuri, ukamweka sehemu nzuri, ukawa unaishi naye vizuri, lakini ukawa humsifii. Akitokea mtu akimsifia, kisha kumloga. Tofauti na nyinyi wanaume, mara nyingine wewe usifiwe usisifiwe, kwako unaona tu sawa, kwa sababu ya kwamba yafanya nini, yanakwenda. Kwa hiyo cha kwanza kuishi naye vizuri, hata vikitokea vitu vidogo vidogo vile vya kibinadamu vikakufanya mara nyingine mara moja au mara nyingine ukachukia kidogo, bado unatakiwa uishi naye vizuri. Moja ya maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, la yafraku mu'minun mu'mina in sakhita minha khuluqan radhiya minha al-akhar au radhiya minha akhar. Ni isije katokea kwamba muumini akachukia, yani muumini akachukia kumchukia mwenzake, akachukia chuki za moja kwa moja, kwa sababu yawezekana mara nyingine akachukia tabia moja, tabia nyingine ikafanya nini, ikamfurahisha. Yani huwezi kusema kwamba moja kwa moja wale watu wa nani wa pwani wale wanatoka Wazaramo wale wanamsema wao wanasema kakehahano kanogahano. Yani mara nyingine anaweza akakufurahisha hapa lakini akakuudhi hapa, au akakuudhi hapa lakini akakufurahisha kule. Yawezekana mara nyingine kero zikawa ni chache kuliko nini, kuliko mambo mazuri anayokufanyia. Sasa hizo kero mazuri zisije zikapoteza vile vyote ambavyo mtu alikuwa navyo. Kwa hiyo aya ziko nyingi zinazungumzia kuishi vizuri. Moja ya aya hizo ni aya ya 19 ya Suratul Nisa inayosema waashiruhunna bil ma'rufi fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira. Waashiruhunna bil ma'rufi, ishini nao kwa wema, ishini nao kwa wema. Fa asa an takrahu shay'an, yawezekana mkachukia kitu fulani, Wayajalu Allahu fihi khairan kathira, lakini Mwenyezi Mungu akaleta kheri nyingi kupitia hicho kitu ambacho pengine kilifanya uchukie. Nyingine pengine anaweza kawa hakupendi kwa sababu pengine ameshaanza kushika ujauzito na wewe wala hujui na yeye mwenyewe hajijui, akawa ovyo ovyo mpaka ukachukia, lakini baada ya hapo kinachokuja kutokea baada ya kuelewa si kheri hiyo, kumbe tunaenda kuwa baba na mama, si ndio hivyo? Tunaenda kuwa tayari tuna watoto, mtoto wa pili, wa tatu, si Mungu akitujalia. Kwa hiyo inawezekana mara nyingine kuna vitu vikatokea vidogo vidogo visije vikawapelekea ndio ukawa ovyo na mtu akashindwa kuishi na vizuri na mke wake. Kwa hiyo hii ni haki ya kwanza ya mume, ya mke kwa mke wake. Ni haki ya kwanza kwa mke, ya mke kwa mume wake. Anatakiwa mume lazima ahakikishe anaishi vizuri na mke wake. Hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu anasema istausu, yani kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume anasema istausu bin nisai khairan, ninakuhusieni kwa wanawake muwafanyie vizuri. Yani nakuhusieni mufanye wema, muwafanyie nani? Wanawake, kwa maana wake zenu muwafanyie vizuri, wafanyieni vizuri wanawake, ishini nao vizuri wanawake. Mtume hakuacha hivyo tu, akatoa sababu kwa nini ausie awaambie watu waishi vizuri na wake zao. Kwa nini? Mtume akatoa sababu kwa nini, akasema fa innahunna khuliqna min dhila, kwa sababu wao wameumbwa kutokana na nini? Na ubavu. Wameumbwa kutokana na ubavu. Wa inna a'waja shay'in fi dhilai a'la, na sehemu iliyopinda sana katika ubavu ni sehemu yake ya juu ya ubavu, ya mbavu. Fa in dhahabta tuqimuhu kasarta, ukitaka ubavu unyooke uwe kama ubao umenyooka uko sawa sawa hivi kama ubao vile, basi utafanya nini? Utauvunja. Wa in taraktahu lam yazal a'waj, lakini ukiwacha pia bado utaendelea kuwa nini? Utaendelea kuwa vile vile umefanya nini? Umepinda. Fastausu bin nisai khair, na wahusieni jamani, muishi vizuri na wanawake, muwafanyie vizuri, muishi nao vizuri. Sasa unaweza ukaiona hii hadithi namna ilivyo, na ndio maana hata Qur'ani ikawa inazungumza nini? Laisa dhakaru kal untha, mwanaume alivyo sio kama mwanamke. Yaani wadai watakavyodai kusema wote sijui tuko sawa, wote binadamu, wote tuko nini, lakini bado kuna vitu tunatofautiana. Laisa dhakaru kal untha, mwanamke sio kama mwanaume, mwanaume sio kama mwanamke. Yaani kuna vitu wanatofautiana. Sisi tunaona hata mkiwa tu mnataka kusafiri tu, mna safari, wewe unaweza ukafikiria kuchukua kanzu mbili au suruali mbili, mwenzako akabeba nini, begi zima. Safari yenyewe wiki moja, yaani hizo zivane zingine zitarudi bila kuvaliwa, lakini kila siku kabadilisha. Tunatofautiana. Kwa hiyo kuishi nao vizuri maana yake ni kwamba uangalie, angalia mapungufu yao, jitahidi sana kwa kadiri ya uwezo wako kuhakikisha unaingiza furaha katika moyo wa mke wako, na huo ni wajibu wako. Yaani wewe mke wako kuishi maisha ya furaha ni wajibu wako wewe mwanaume, na yeye pia ni haki yake. Akiona haipati, inawezekana kabisa akaja kukudai kwamba mbona wewe bwana unifurahishi kwa nini? Furaha sio tu kupatikana vyakula. Furaha mara nyingine inaanza kwa nini? Kwa lugha. Ndio maana kuna riwaya moja inasema, masimulizi yanasema kwamba kuna bwana mmoja, mfalme mmoja, mfalme alikuwa au kama ni waziri, yeye alikuwa na wafanyakazi wake, alikuwa na mke wake pia. Sasa huyu mfalme yeye wake zake, mke wake, yani alikuwa amekonda. Hawa mawaziri wake hawa wake zao walikuwa wanafanya nini? Wamenenepa, wazuri, wanapendeza. Siku moja yule bwana akamuuliza mmoja wale wafanyakazi wake, mbona wewe kipato chako ni kidogo kuliko mimi bosi wako, lakini mbona wewe mke wako anapendeza, mimi wa kwangu hapendezi? Kwa nini?
Yule bwana akamwambia bosi wake, akamwambia bwana, mimi mke wangu huwa kila siku namlisha, yaani nahakikisha kila siku amepata nyama ya nini? Ya ulimi. Yule bwana alitoka akaenda machinjioni bwana, akakusanya ulimi si wa mbuzi, ulimi si wa ng'ombe, ulimi wa kondoo, ulimi wa ngamia, ulimi si wa nini. Kachukua kajaza, kaenda kajaza kwenye friji, afu anamwambia mke wake, we fulani mwenzako yule pale, yule mtu wangu tu wa chini ya uwezo wake mdogo, lakini mke wake kila siku anampa nyama za ulimi. Ndivyo hivyo, apate nusu robo, anenepa, amekaa vizuri. Ah, na wewe nimekujazia nyama za ulimi kwenye friji. Kula sasa. Sasa msimanga, kula nyama za ulimi hizo unenepe na wewe ukae vizuri. Mwanamke ndo anazidi kukondeana. Akamfuata kwenda kumuuliza, bwana, kwani vipi bwana, mimi nimejaza friji nyama za ulimi lakini mke wangu mbona ananiu? Akasema ulimi gani? Nimejaza mule. Akasema sio huo. Lugha nzuri ya kuongea naye. Kila siku nampa maneno ya kumfurahisha. Ndio maana anafanya nini? Anapendeza. Kwa hiyo ndugu yangu, hebu jitahidi uwe na muda wa kukaa na mke wako na kumpa maneno mazuri, pamoja na mengine madogo madogo yanayotokea tokea, lakini jitahidi, kwa sababu hiyo ndio njia pia zinazokwenda kutengeneza yale mapenzi katika moyo wake. Ndugu yangu, fahamu mapenzi kuingiza katika moyo wa mtu, ujue ile uliyoweka ni salio. Ulioweka ni nini? Salio. Mara nyingi si unajua salio ukiweka kwenye simu, si unajua salio? Yaani umeweka vocha kwenye simu yako hivi, unapohitaji kutumia unafanya nini? Unaenda kununua tena eh? Yaani vocha ipo katika simu yako, umeshaweka salio, kama ni bando, sijui mnaita bando, sijui nini, umeshaweka tayari, ipo kwenye simu yako. Ukitaka kutumia unaenda kutafuta tena nyingine. Maana yake umeiweka, ni hakiba yako. Muda wote ukitaka kutumia unafanya nini? Unatumia vile unavyotaka. Kuweka salio kwenye moyo wa mke wako mpaka hakikisha anakupenda ukweli kukupenda ni jambo zito, linahitaji umakini, na likiingia salio huwa linaingia kweli kweli, na ukilitoa kulirudisha tena sasa ndio inakuwa kazi. Kwa hiyo ashiruhunna bil ma'rufi, ishini nao kwa wema. Kwa hiyo kuna namna vitu mbalimbali vya kuweza kumfanya uweze kuishi vizuri na mke wako. Kwa hiyo hii ni haki ya kwanza ya mke kuipata kwa mume wake. Haki ya pili ya mke kwa mume wake, ifafu zaujati bilwati, ni mtu kumhifadhi na kumlinda mke wake kwa kufanya naye tendo la nini? Tendo la ndoa. Kwa maana wewe kama mume hakikisha yote miongoni unayoyafanya wajibu wako, kwa mfano kuhakikisha sio umemlisha vizuri, umeongea naye vizuri, umefanya nini vizuri, lakini pia hakikisha unafanya naye nini, ni haki yake wewe kufanya naye tendo la ndoa, ni haki yake, na wewe kama mume ni wajibu wako kustarehe naye, kufanya naye tendo la ndoa, kumhifadhi, asije ukamwacha akaja akaingia kwenye nini, kwenye haramu, akaja akaingia kwenye uzinifu. Sababu inna lilmar'ati shahawatun karrajul, mwanamke naye ana matamanio kama vile alivyo nani, mwanaume. Unavyoona wewe unatamani wewe mwanaume, na yeye pia ni hivyo hivyo, ana matamanio kama mwanaume. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Mu'minun anasema walladhina hum lifurujihim hafidhun. Alipowataja sifa za waumini akasema ni wale ambao tupu zao ni wenye kuzihifadhi. Walladhina hum lifurujihim hafidhun, ni wale ambao wanazihifadhi na kuzilinda vizuri tupu zao. Illa ala azwajihim, isipokuwa kwa wake zao. Wakiwa kwa wake zao wanafanya nini? Wanaziachia, wanazitumia kwa sababu ni sehemu ya matumizi sahihi. Sasa kama wewe huzitumii kwa mke wako, umemuoa mke, unaishi naye, unamlisha, unamvalisha, unampa vingi vya kumfurahisha, halafu fanya naye tendo la ndoa, unategemea nini? Kwa sababu kila akili yake inavyozidi kuwa imetulia, haina mafungo mafungo mengi, maana yake ndio inahitaji hiyo tendo la ndoa. Sasa kama ufanye naye, kwa hiyo ni wajibu wako kufanya naye tendo la ndoa, na yeye ni haki yake kupata kwako hiyo tendo la ndoa. Kwa hiyo walladhina hum lifurujihim hafidhun, wale ambao tupu zao wanazilinda, illa ala azwajihim, isipokuwa kwa wake zao, au ma malakat aimanuhum, au kwa wale ambao imemiliki mikono yao, kwa maana watumwa wao. Fa innahum ghairu malumin, Wao kwa wake zao hao hawalaumiwi, kwa wake zao hawalaumiwi. Faman ibtagha waraa dhalika faulaika humul aadun, watakao kwenda kinyume na hivyo, kwa maana wakazitumia tupu zao si kwa wake zao au kwa wale watumwa wanaowamiliki, hao wanakuwa wamevuka mipaka, wamefanya uadui, wamevuka mipaka. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, pia katika jumla ya haki ya mke kwa mume wake kuhakikisha kwamba mume anafanya tendo la ndoa na mke wake, ni haki yake. Lakini pia haki nyingine ambayo nyuma tulishaizungumza kwa upana kabisa, kwa maana daf'ul mahri laha inda aqdi zawaji, kumtolea mahari wakati wa ndoa ile. Yani mume hakikisha anatoa mahari, ni haki yake ipate, na ni wajibu wa mume kutoa mahari kumpa mke wake. Izungumza mahari kule nyuma katika upana wake, tulizisoma aya na hadithi mbalimbali, na moja ya aya hizo tulizozisoma, tulisoma aya ya 4 ya Suratun Nisa inayosema wa atun nisaa saduqatihinna nihla, wapeni wanawake mahari zao kama zawadi, ikiwa ni zawadi. Wapeni wanawake mahari zao ikiwa ni zawadi. Na ikitokea wao wenyewe kuna kitu fulani wameamua kuwapa wakiwa na moyo safi, wameridhia kabisa, fakuluhu hani amariha, basi kuleni. Lakini kama hawajawapa zitabaki kuwa ni za kwao wao, wala sio za kwako wewe. Kwa hiyo moja ya haki, kwa maana tumesema haki ya tatu ya mke kwa mume wake ni kulipiwa mahari au kupewa mahari yake. Tutarudia tena kusema kama jamani, kama tunadaiwa mahari tujitahidi kufanya nini? Tuzilipe. Vitu ambavyo mara nyingine kuna nini kwake ni kugumu, yani kule kudai kwake, yani mke kudai mahari mara nyingine anaona aibu kwa vile unavyomfanyia, lakini midamu hajaamua au hajatamka wewe kukusamehe au kukufanyia kukupa yeye kama sadaka, maana yake ndo basi akudai, basi ataendelea kukudai na itakuwa ni deni. Tujitahidi sana. Kwa hiyo kuitoa zile mahari. Lakini pia vile vile miongoni mwa haki za mke kwa mume wake, al-infaqu ala zawjati bil ma'ruf, kumuhudumia mke kwa wema, yani mume kutoa huduma kumuhudumia mke wake kwa wema. Tunapozungumzia kumhudumia, tunazungumzia ule mkusanyiko wa vitu mbalimbali ambavyo vitakavyoendesha nini maisha. Mfano yawe makazi, maana ni wajibu wa mume kuhakikisha kwamba kujua mke wake anakaa wapi, mke wake amelala sehemu gani. Ni wajibu wake kwamba analala chini, analala kitandani. Ni wajibu wa mume kuhakikisha kwamba anapata makazi ya kumweka mke wake. Lakini pia vile vile hakikishe libasi, mavazi, ahakikishe mavazi, yani mume anamnunulia mavazi mke wake. Yaani lazima ahakikishe kwamba ni haki yake mke kuhudumiwa mavazi. Lakini pia vile vile chakula, ni wajibu wa mwanaume kumlisha mke wake, ni haki ya mke kulishwa na nani? Na mume wake. Na hata matibabu kwa maana ya dawa ni haki yake kupata kutoka kwa mume wake, na mfano wa vitu kama hivyo. Na hapa haijalishi mke huyu ghaniyatan kanat au fakira, sawa sawa mke huyo ni maskini au ni tajiri, yaani mke anao uwezo kujinunulia nguo au hana, mke anao uwezo kujinunulia chakula au hana. Muda wa kuwa wewe ndio mume, basi wewe ndio unayewajibika. Haijalishi huyo mke anao uwezo au hana, wewe ndiye unayewajibika kumhudumia mke wako. Na huduma unavyowajibika ni kulingana na uwezo wako. Huwezi ukalazimishwa namna ya kuhudumia anavyohudumia fulani na wewe hudumie hivyo hivyo. La, kila mmoja anatakiwa amhudumie mke wake kwa mujibu wa nini? Wa uwezo wake. Maana yawezekana mara nyingine kulingana na uwezo uliokuwa nao lazima umtafutie bajaji, awe ndo anatembelea, itabidi umtafutie. Kama ni gari umtafutie, kama ni baskeli umtafutie. Kumbe mwingine hata sio gari wala baskeli, bali yeye kumnunulia ndala tu basi. Ndio utamnunulia ndala.
Sawa. Kwa hiyo kila mmoja ahakikishe kwamba yani ni wajibu wake kumhudumia mke wake, na mke naye ni haki yake kupata huduma kutoka kwa mume wake, ni haki yake kupata huduma kutoka kwa mume wake. Na nyingine hapa watu wanapokuja pengine kuwa shida, na shida sana inakuja pale ambapo pengine mtu ameoa, mke aliyemuoa pengine anajiweza kidogo, ana biashara yake pengine, au pengine ana kazi yake, na mume akaamua kuoa hivyo, pokea mshahara, anaenda kumwambia nini? Wewe si umepokea jana, toa basi tulishe humu ndani. Yeye akitoa inakuwa ni hisani yake tu, ni sadaka yake tu, lakini wewe ndio unayewajibika. Umepokea jana alafu wewe unaendai nini? Ni wajibu wako kuweza kumhudumia au ni wajibu wako kuweza kumhudumia mke wako bila kujali kwamba ni fakiri au ni tajiri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani Suratu Talaq aya ya 7 anasema liyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi, atoe, ahudumie kila mwenye uwezo kulingana na uwezo wake, kila mwenye upungufu fulani wa hali wa maisha kulingana na hali yake. Liyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi, ahudumie yule mwenye uwezo yule, ahudumie kwa mujibu wa uwezo wake. Wewe kama uwezo wako unao wa kumnunulia nyama, mnunulie mke wako. Usiseme tu mbona wale pale wale kila siku wale pale wao wanakula tu dagaa. Inawezekana wao ndio uwezo wao huo. Kwa hiyo liyunfiq dhu sa'atin min sa'ati, amhudumie kila mtu mwenye uwezo, ahudumie kulingana na uwezo wake. Waman qudira alayhi rizqu falyunfiq mimma ataahu Allah, na yule ambaye Allah ameibana riziki yake, kwa maana uwezo wake yeye sio mkubwa, basi naye pia vile vile ahudumie mimma ataahu Allah, kulingana na vile ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa. Yaani asiseme kwamba mimi sihudumii kwa sababu wewe si, na yeye pia ahudumie hivyo hivyo kulingana na uwezo wake ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amempa. La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataaha, Mwenyezi Mungu halazimishi nafsi au halazimishi mtu ila kwa kile ambacho Allah amempa huyo mtu. Kwa hiyo Mungu anapokulazimisha umuhudumie kwa mujibu wa uwezo wako, yeye Mwenyezi Mungu anajua uwezo wako wewe ukoje. Kwa hiyo muhudumie kwa kadiri ya uwezo wako. Siku hizi watu wengi au wanaume wengi, baadhi ya wanaume wamekuwa yani hawatoi huduma nyumbani, lakini wanatoa huduma mitaani. Hatoi huduma nyumbani, lakini anatoa huduma wapi? Mitaani. Kuna watu mitaani wanaitwa wakarimu. Fulani mkarimu bwana kweli kweli bwana. Huwezi kumwambia jambo ili lazima atakusaidia tu. Kama ni njaa atakwambia twende tukale. Kama ni nini atakwambia twende, ni mkarimu. Lakini huyu anaambiwa nyumbani mkarimu, nani mtaani mkarimu, nyumbani kwake ovyo. Amekula huko sijui pilau yake na nini sijui huko mchana ameshiba, jioni ametokea huko amepita njiani kisha kunywa supu, kisha kunywa supu vitu gani. Akifika nyumbani anakuta ugali na maharage, maharage yenyewe pengine hayana hata nani, hata nyanya hata nini. Upige gani usijui nini, ajifanya anasusa hali. Kumbe amefanya nini? Kumbe kishashiba huko njiani. Hapa anajifanya anatafuta tu vile visingizio tu ili mradi asile. Kumbe yeye sio kwamba kweli ameshindwa kula kwa sababu ya moja nyingine, kwa sababu tu vile vilivyopo pale yeye mwenyewe havipendi, lakini ndo anavyoiachia familia yake. Yeye hajawahi kukosa kunywa chai akiwa kazini hata siku moja, lakini nyumbani kila siku anawaacha. Na sio kwamba ananunuliwa, ananunua yeye mwenyewe na ananunulia wengine, lakini nyumbani watu hawali. Kwa hiyo kila mmoja ni wajibu wake kuhudumia familia yake. Hivyo jifikirie ndugu yangu, kama wewe usipomhudumia mke wako na familia yako, ataihudumia nani? Ataihudumia. Kwa hiyo kila mmoja atoe kulingana na kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala alichokuwa amemruzuku na kumpa. Kwenye aya nyingine ya Talaq, aya Mwenyezi Mungu anasema askinuhunna min haythu sakantum min wujudikum, wawekeni sehemu ambazo nyinyi mnaishi, wawekeni au ishini nao maeneo ambayo nyinyi, sehemu ambazo nyinyi wenyewe pia mnafanya nini, mnaishi. Kwa hiyo ndio maana tukasema kwamba ni haki yake kupata makazi, malazi, mavazi, chakula, matibabu na vitu vinginevyo kulingana na uwezo wa mume wake, kulingana na uwezo wa mume wake. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Jabir radhiyallahu anhu anasema hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hijjatul wadaa alitoa hutuba. Ile hutuba ilikuwa na maelezo mengi, ilikuwa na mambo mengi, yani mambo mengi yalikuwepo, lakini miongoni mwa mambo ambayo alikuwa amezungumza katika hutuba ile alisema, fattaqullaha fi nisa, muogopeni Mwenyezi Mungu kwa hawa wanawake, muogopeni Mwenyezi Mungu kwa sababu ya hawa wanawake, kwa sababu nyinyi akhastumuhunna bi amanillah wastahlaltum furujahunna bikalimatillah, hakika nyinyi mmewachukua hao kwa amani ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia mmepata uhalali wa kuwatumia wao kwa kupitia neno la Allah subhanahu wa ta'ala. Maana huwa zinasomwa aya za Qur'ani watu kwenye ndoa, si ndio? Mtume akaeleza mengi, mwisho akasema walahunna alaikum rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf, na wanastahili wapate hawa wanawake kutoka kwenu nyinyi mavazi yao na riziki zao, kwa maana vitu vyao kuendeshea maisha, iwe chakula, iwe ni mavazi, iwe nini, yani ni wajibu wao, yani ni haki yao wapate kutoka kwenu nyinyi mavazi yao na riziki zao, kwa maana chakula chao, lakini hiyo iwe kwa nini? Bil maarufi, iwe kwa wema. Kwa hiyo hizi leo tumeona tuzione walau hizi haki nne za mke kwa mume wake, haki nne za mke kwa mume wake. Hazijaisha, tutakuja tuendelee nazo insha Allah katika darsa inayofuata. Wallahu a'lam.